Iwapo tukisema neno historia, basi neno hilo haliwezi kukamilika bila ya kuutaja mji wa Roma. Historia yake ni kubwa, na kama tukiandika kitabu, basi kitabu hicho kitakuwa kina uzito zaidi ya tani moja. Ikumbukwe kwa sasa ni mji wa tatu kwa umaarufu duniani katika nchi za Umoja wa Ulaya. Pia ni mji wa zamani sana ambao kwa sasa ni mji mkuu wa taifa la Italia, ila kabla ya hapo taifa hilo halikuwahi kujulikana kwa jina la Italia, bali paliitwa dola ya Roma. Si ajabu tukiwa na msemo unaosema hata Roma haikujengwa kwa siku moja, kwani kuna mengi yalisababisha kujengwa kwake na kupelekea kuwa mji imara kuliko miji yote duniani. Kwa mujibu wa wataalamu wa historia wakubwa duniani, wanaeleza kuwa mji huu ulianzishwa tarehe 21 ya mwezi wa 4 mwaka 753, yani kabla ya Kristo kuzaliwa. Kwa jina lingine mji huu uliitwa Rumi. Hivyo usishangae kufahamu ya kwamba mfumo wa nambari za Kirumi ulianzia hapa, na kwa wale wenzangu na mimi, hesabu hizi zilitusumbua sana kipindi cha shule ya msingi. Yapo maswali mengi ambayo watu hujiuliza ya kwamba kwa nini mji huu ulipewa jina hili la Roma. Kwa mujibu wa hadithi za kale ambazo zimeaminiwa na watu wengi, zinadai ya kwamba kulikuwepo na vijana wawili ambao ni mapacha, mmoja aliitwa Romulu na mwingine aliitwa Remo. Walikuwa na jinsia ya kiume na walizaliwa katika mji wa Alba Longa. Mama yao alikuwa ni binti wa mfalme Numitor, jina lake lilikuwa ni Rhea Silvia. Kulingana na sifa mbalimbali alizokuwa nazo mama wa vijana hawa, alipaswa kuwa mfalme wa kumrithi baba yake kwenye himaya hiyo. Lakini kaka wa mama huyu aliyeitwa Amulius hakukubaliana na hilo, hivyo alimuua dada yake ili tu yeye apate nafasi hiyo. Pamoja na hilo, bado mtu huyu aliendelea kuishi kwa wasiwasi kwa kuhisi ya kwamba huenda watoto wa dada yake watakuja kumpindua na kuchukua nafasi hiyo. Ndipo akamtuma msaidizi wake waue, lakini msaidizi huyu hakuwaua na badala yake aliwatia kwenye kikapu na kuwaacha mto Tevere. Watoto hawa wakaokotwa na mbweha jike na kuwalea kisha kuwanyonyesha maziwa yake. Ndiyo maana kwenye nembo ya klabu ya Roma anaonekana mnyama aina ya mbweha akinyonyesha watoto, maana yake wanaenzi historia hii. Sasa baada ya muda fulani, Romulu na Remo walikuwa kiumri, hatimaye wakarudi kwenye mji waliozaliwa wa Alba Longa. Babu yao aliwatambua kisha wakajiunga na kushirikiana kumng'oa madarakani kulingana na uchafu wa mjomba wao Amulius. Ndipo madaraka yakarudishwa tena kwa mfalme Numitor. Na baada ya tumbili hilo, vijana hawa waliamua kwenda kuanzisha mji wao. Katika harakati hizo ilitokea kutofautiana kuhusiana na jina la kuita mji huo ambao kwa pamoja walikuwa wamepambana kuanzisha. Vijana hawa walirumbana sana na hapakuonekana ni nani mshindi kati yao kwa njia ya amani, kwani kila mmoja aliamini katika wazo lake. Hii ilisababisha kuanza kwa mapigano wao kwa wao, ndipo Romulu akafanikiwa kumuua Remo, na ushindi huo ukamfanya kuwa mwenye maamuzi kuupa jina mji huo mpya, hivyo ukapewa jina lililotambulika dunia nzima leo hii. Jina hilo ni Roma. Hii ndiyo asili ya jina la mji wa Roma. Karne zikasonga na mji wa Roma ukawa ni maarufu katika maeneo mbalimbali. Mila na desturi nazo zikazaliwa kulingana na matakwa yao. Historia inaeleza kwamba mji huu wa Roma ziliwekwa sheria kali ambazo zilimwaga damu za watu. Moja kati ya sheria hiyo ni kwamba ikiwa mgonjwa alikufa wakati wa operesheni, basi mikono ya daktari nayo ilikatwa. Bila ya kuchelewa, Roma mapenzi ya jinsia moja yakashamiri. Sasa ushoga ndio ukawa habari ya mjini, yani watawala nao wakaupenda ushoga, nao wakajiweka kuwa mashoga. Yaani kifupi ni mji huu uliendelea kujijaza laana, laana juu ya laana tu. Kukasifika uwepo wa vijana wenye nguvu na wapambanaji. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa filamu za mapigano kutoka Roma kama vile Gladiator pamoja na The Fall of Roman Empire na zinginezo nyingi, ni dhahiri kabisa watu hawa walikuwa ni mashine za kazi, yani hawakulemba katika masuala ya mapigano. Sheria nyingine ambayo iliwaacha watu wengi midomo wazi kwa ulimwengu huu wa sasa ni kwamba kaka alikuwa na haki ya kumwadhibu dada yake iwapo hatotii kufanya naye ngono. Huku na huku shughuli za utumwa nazo hazikuwa mbali, pakageuka kuwa ni soko la watumwa katika mji huu. Watoto wa kike wakauzwa kama nyama buchani, na kwa wale walioleta ubishi kwa kutotii amri, basi kifo kilikuwa halali yao. Moja kati ya sifa nzuri ambayo watu hawa wa Roma walikuwa nayo ni uwezo wao wa kujenga majengo imara tena kwa ustadi mkubwa. Majengo ya mapigano maarufu kama arena yalijengwa kwa namna ya kipekee sana, na humo ndimo wapiganaji kutoka maeneo mbalimbali walizichapa hadi kutona roho, Na kama ungekuwa kimbaombao kama mimi, basi shughuli nzito ingekupata, kwani kumwagika kwa damu ndiko kulileta burudani, vifijo na nderemo. Mfano wake kama harusi ya awamu ya pili ya Mama Amina, yaani watu waliuawa kuchinjana kinyama kikatili kuwahi kushuhudia. Na kwa wale walioibuka washindi wa mapambano, basi walitambulika kuwa mashujaa, hivyo walipewa vyeo na baadhi ya mahitaji mengi ikiwemo chakula kizuri. Ila kwa wale waliopigika hawakuthaminika tena, tena wakaishi kwa mateso ya adhabu na hata kupelekea kifo. Hii ndiyo Roma ya kale ambayo haikujali utu ni nini, bali wao walijali kitu. Hata Yesu alipozaliwa, mtawala kwa wakati huo alikuwa ni Bwana Kaisar Augustus ambaye alisifika kuleta amani iliyopotea kwa kipindi kirefu, lakini naye alikuwa ni mkatili na hakuwahi kuona kipindulio madarakani. Zilipita karne nyingi hadi kuishuhudia Roma hii ya sasa, Roma ya leo ambayo watu wake wameipachika jina la mji wa milele. Kiukweli ni eneo kongwe tena lenye historia kubwa, na kama nitafanikiwa kufika siku moja, basi yawezekana nikawaletea historia nyingine ya mji huu. Mwandishi na msimulizi wako naitwa Saleh Ramadhani almaarufu Saleh Mdaki. Unaweza kunifollow TikTok kwa jina Saleh Mdaki, subscribe channel yetu ya YouTube, like kisha comment. Pia unaweza kumfuata huu jamaa anaitwa Juma Ramadhani katika mtandao wake wa Facebook.